Wise TV.
Nitawateteeni, lakini na nyie mnisaidie, bodaboda na bajaji muwaache watembee kama wafalme. Mkiwanyanyasa watu wa jimbo langu la Kigoma mjini, tawaacha humo humo kwenye nyumba za chuma. Lakini kundi lingine ni walimu. Walimu, mimi nazijua tabu ambazo walimu wanapitia. Tabu anapitia mwalimu, tabu anapitia mwanafunzi. Shule hakuna madawati, shule hakuna baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye elimu ya mtoto. Walimu jinsi ambavyo wanahangaika na watoto wetu. Mfano najitoleaga mimi namna ambavyo nilikuwa nawasumbua walimu shule ya msingi Katubuka, lakini walikuwa wanayumba na mimi kuhakikisha basi hata wewe baba ufike hata la saba, manake huko mwisho ukitaka kugombea vitu utakwama. Walimu kama mko hapa, mkipata nafasi ya kupiga kura, nidumkizieni kura nikatetee maslahi yenu. Haiwezekani kazi ya ualimu iwe ndo chimbo la watu kuwa masikini. Yaani mtu akiwa mwalimu utajiri wake ni kufuga ng'ombe na kuku na kuuza ice cream. Haiwezekani. Lazima tutengeneze mazingira mazuri ya walimu ambao wanawasaidia watoto wetu, wanakuwa na elimu nzuri, baadaye wanaweza kwenda kujiajiri wenyewe au kwenda kupata ajira. Nitaenda kuwasemea walimu, kwanza kamshahara, lakini pili mpate nafasi, muwe mnapata nafasi ya kufanya biashara zingine wakati mnafundisha. Na ili muweze kufanya biashara zingine lazima tutengeneze mifumo mizuri yenyewe kuweza kupata pesa. Wanafunzi kwenye jimbo la Kigoma mjini, itakuwa ni laana mwanafunzi kukaa chini, laana. Tutahakikisha kila shule kuna madawati ya kutosha kuwafanya wanafunzi wakae wasome wakiwa wana relax. Kama kuna mwanafunzi humu, nenda kamwambie baba yako, nenda kamwambie mama yako, mchague Baba Levo atuletee madawati shule. Ukichagua huyo dalali mwingine huwa anakimbia miaka 4, anakuja mwaka wa mwisho. Ndio kazi ya dalali anaifanya. Nawapenda sana watu wa Kigoma mjini, nawapenda sana watu wa Kigoma mjini. Naomba mnishike mkono tuvuke pamoja kwenye hili, na ushuhuda huu nautoa leo hii kwa mara ya kwanza. Naomba nimtambulishe kwenu, mwe mnamjua hata mke wangu. Mwisho wa siku nikivivuruga na yeye. Nataka kuongea kidogo. CCM oye! Huyu ndo mke wangu, tumehangaika naye sana zaidi ya miaka 9, tunahangaika huku na huku kutafuta maisha. Kwao ni Ujiji, ni Mmanyema. Niliamua nioe nyumbani ili tukivurugana turudi hapa hapa wazee wasuluhishi. Mke wangu wasalimie kwa uchache, niko kazini, mume wako hapa hapa ndio tunatafuta kura, bila hawa hatutoboi.
CCM oye! Mama Samia mitano tena! Baba Levo oye! Madiwani oye! Nashukuru sana na Kigoma mmejitokeza kwa wingi sana. Tuna furaha sana kuona hapa. Mama zangu ni shikamoni sana, wadogo zangu mambo zenu.
Yetu. Mimi sio mwongeaji sana, lakini na hii story fupi sana.
Mko mnamchanganya ndugu yangu, wape stori fupi.
Na story fupi sana. Mwaka mmoja nyuma tuliongeza viwanja kadhaa na nyumba kadhaa hapa Kigoma.
Ndio.
Nikamuuliza mume wangu, kwa nini unawekeza sana Kigoma na kati sasa hivi tupo Dar es Salaam? Jibu lake lilikuwa Kigoma ni nyumbani, lazima niwekeze nyumbani. Hii inamaanisha namna gani ana uchungu wa maendeleo na Kigoma yetu. Wana Kigoma tunatakiwa tumchague kiongozi ambaye atatupambania kwa shida na raha.
CCM oye! Basi mke wangu, sije ukalia.
Tunaombeni kura zenu kwa Mama Samia, tunaombeni kura zenu kwa Baba Levo mgombea wa ubunge, lakini kwa madiwani wa CCM. CCM oye!
Haya sasa, Mama Ruby mmemwona, dalali ashai kumtambulisha mke wake, ana wanawake kila kona, utamtambulisha hapo, sio atagombana. CCM oye! Leo tuko hapa Mwanga.